KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Habari za asubuhi jamani, ndugu zangu wadau wadukuduku wa KASACO Media. Yeah, of course leo ni siku nyingine tena amazing ambayo nimetembelea kitaa fulani hivi kama kawaida yangu, mama wa challenge, mama wa vipindi. Yeah, bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Nipo na mshikaji fulani hapa ambaye tunakwenda kupiga naye ma story. Utakwenda kufahamu mengi kuhusiana naye. Ni mengi sana ambayo utakwenda kufahamu. Yo, hivyo yani. Habari?
Mzuri, niko bien, niko kitokos,
Uko poa? Umekaza kabisa. Ah, jamani, hiyo ukisema upo kitokos maana yake nini?
niko nimekaza yani, donc nakaza en profondeur, yani niko free.
Ah, jamani, unaelewa? Unaelewa mdau wa KASACO Media? I think unaelewa bana, nyie sio washamba kivile. Yeah, of course brother, vipi asubuhi yako leo imekuwaje?
Asubuhi yangu leo imepita bien sana kwa kujikuta hivi niko na mwe leo, najikuta niko en bonne santé, hakuna problème yoyote, sina stress, niko free, donc tasema niko bien.
Wow. KASACO Media unaifahamu vizuri lakini?
Ya naifahamu vizuri sana sababu ni television ambayo inatusaidia sana kupanua ma métier ya wasanii, ma métier ya population ama communauté. Donc ni chaîne moya mkubwa ambayo nakuwa naifuatilia sana.
Wow. Vipi sasa kwa siku ya leo umejisikiaje? Imekufuata kabisa? Umejisikiaje kuonekana mbele za kamera za KASACO Media?
Yaani leo ni kwangu utasema ni surprise ambayo mnasema mu Kiingereza surprise.
Wow.
Kwa nini nasema hivyo? Donc nilikuwa napita ma mission zangu ni najikuta tu hapa, mnanistopea hapa.
Yeah.
Donc ni surprise kwangu mie kuwa nani kupita entrevue na KASACO TV, yani nani faire mie kuwa mbo à l'aise sana.
Jamani, fikiri siku yako leo itakuwa vizuri sana, bomba kabisa, yani itazidi kuwa nzuri cause KASACO TV imekufuata na imekuja tena kukutembelea kwa mara ya kwanza I think.
Donc oui, itasema ke siku yangu ya leo itapita vizuri, inaanza vizuri, wanasema baraka inaanza asubuhi hadi paka jioni. Hapa mimi naona kama siku itakuwa bien, itakuwa bien sana, itakuwa mubaya.
Okay, ni vizuri, sawa. Na unafanya kazi gani au unafanya nini yani?
Mimi niko na activité mingi sana. Mimi kwanza ni star, naimba miziki, après tena niko commerçant, donc mfanya biashara. Ya njo kazi yangu ambayo niko naishi na kazi mbili, muziki na kufanya biashara.
Wow, jamani, kama nilivyowaambia nipo na mshikaji, mtakwenda kumfahamu ni nani, anafanya nini. Hivyo yani, cha kwanza, yani kipengele cha kwanza kabisa umefahamu anafanya nini? Cause amesema ni mwimbaji, anafanya mziki pia ni mfanyabiashara, okay? Ni vizuri, mziki gani, aina ya mziki gani unafanya?
Ya mi naimba miziki yote, naimba miziki profane, siimbi miziki religieuse. Simbi gospel, lakini nafanya miziki ya kidunia. Mutere mengine tutasema nafanya miziki ya kidunia, simbi ya gospel hapana, mi naimba ya kidunia.
Okay, vizuri, ya gospel na ya kidunia. Hapo kuna utofauti gani? Hebu tupe utofauti wa gospel na ya kidunia. Hiyo ya kidunia hiyo inakaaje?
Kwa mfano hapa tuko Tanzania banaita bongo flavor, njo ya kidunia, na gospel njo ya Mungu, ya kumwimbia Mungu.
Unamwimbia nani sasa?
Mimi ya donc tutajue na population gisi inavyoconsidérer kitu. Unajua population na considérer si bote wasanii ambao wanaimba muziki ya kidunia, yani hatumwimbii Mungu. Hapana, kipaji kyote kilitoka kwa Mungu.
Oh.
Donc tunamwimbia Mungu sisi wote.
Nimesema hivyo kwanza, umesema I think unaimba nyimbo za kidunia, uimbi nyimbo za kimungu, sijui gospel, nyimbo za kimungu. So ndio maana nitaka nijue unamwimbia nani?
Ya sababu ni ulijibu kwanza, kwa sababu muziki yangu hata nikiwa kanisani waniambia kama nipite hapo mbele siwezi imba. Na ndio maana nasema kwamba mimi naimba muziki ya kidunia sababu siwezi, lakini ule ambaye anaimba muziki ya gospel eko autorisé kupita hata pale mbele ya madhabahu na anaimba, lakini mimi siwezi imba pale, bawezi kuniautoriser kuimba.
Okay, ni vizuri. Sa kwenye music yako una muda gani kwenye music yako?
Ya kwenye miziki yangu tasema nina mida ya miaka ngapi? Miaka tasema nina miaka 18 kwenye kazi ya muziki.
Kwanza unaitwa nani kwanza? Tuanzie hapo, unaitwa nani? Kwenye music yako unaitwa nani yani?
Mimi naitwa Prophet Dickson.
Unasikika kabisa, mbona sijawahi kusikia jamani?
Haujawahi kunisikia na hapa njoo utanisikia sasa leo. Hapa si njoo utanisikia sema Prophet Dickson njoo huyo hapa hivi. Unapenda unisikie kivipi?
Yaani usikiki ki music, you know? Akina Nyagomani, Follow, I think akina Diki wote wanasikika. So wewe sijawahi kusikia, hiyo inakaaje hiyo? Au unafanya mziki wa nje sio hapa?
Très bien. Hapo yakosea. Kuna hiyo muziki wa hapa hapa na muziki wa kimataifa. Sasa mimi nafanya muziki wa kimataifa, donc c'est difficile mtu afanye nini? Nisikilike sehemu ambayo niko, lakini nasikilika kidunia. Mimi siko, donc niko star international.
Jamani.
Yani wa kidunia. Si oui.
Au sio? Sasa mbona tukusikia? Yaani usikiki, ina maana unasikika kwa huko nje ya kempo, tuseme hivyo au nakosea kusema hivyo?
Ya umekosea kusema hivyo. Muziki wangu nasikilika kimataifa, nimeshaongea hivyo. Imesikilika kimataifa, isikiliki eneo ambayo mimi naishi, hapana. Sababu wanasema ya kwamba mtu wa mbali njoo anafikaka karibu na kanisa. Ni kusema ya kwamba miziki yangu nasikilika mbali, haiwezi kusikilika hapa karibu.
Okay. Okay, haina shida. I think mdau wa Kasaco Media umemwelewa, ni mwimbaji wa kimataifa kasema jamani. Hivyo yani ni sawa. Na kwa sasa hivi una ngoma ngapi yani toka miaka, umesema miaka mingapi? Sijui sita, 10 na 18.
Miaka 18. Oui.
Hey, jamani, okay. Twende na hiyo hiyo. Mpaka sasa hivi umefikia wapi kwanza?
Yani hauniamini, lakini kwa hiyo miaka
Yawezekana.
ungeniuliza miaka 18 kivipi, ndio ningekuambia gisi nilivyoanza muziki.
Okay, twende tuambie sasa kivipi ya miaka 18?
Ya mimi nalianza kuimba muziki na miaka 8. Kwanza yani nilianza muziki bado niko mtoto kidogo. Ya nilianza muziki bado ningali mtoto kidogo, sababu nilipata kipaji kutokea kwa baba yangu na mama yangu.
Wow.
Tangu ningali mtoto njo nilianza cheza muziki, nilianza mbele kucheza muziki ya kawaida hivi na hivi nimekomalia kimuziki sababu ni damu.
Wow. Ko wazazi wako wote ni wanamuziki au?
Wana muziki. Tena mamangu ni mwimbaji mkubwa sana wa Roman Katoliki.
Wow, jamani.
Babangu naye ni msanii mkubwa, ila ameshaviacha, ameshabambana na mambo ya serikali. Yeah.
Kwa umebaki we mtoto na maza.
Nimebaki mimi mtoto na maza.
Wow. Okay. Ni vizuri sana. Tunaenda kwa upande mwingine ya biashara. Umesema unafanya biashara, sijui ni biashara gani unafanya?
Ya, mimi nakuwa nafanya biashara ni vya mingi sana. Nafanya biashara vya kununua maviatu, nafanya biashara vya kununua mavazi, yani ni biashara mingi sana. Ndio maana nilisema grosso modo en general ke mimi ni mfanya biashara. Sababu biashara ni vya mingi sana.
Wow, ndio maana umetishia, yani umepigilia.
Siyatishia, si hapana, sijapenda.
Umependeza na maanisha yani.
Yani hii ilikuwa surprise, mungelipenda sasa munifate entrevue ya kunyumba ama sehemu ambayo nimeshajipanga, mungeliogopa. Hapa sijatishia, ni kwa kawaida.
Jamani. Okay, twende na hili lingine hapa. Huu mzigo ambao tumekalia hapa, unatuambieje kuhusiana na hili ndinga?
Ili ndinga liko hapa ni la kwangu, sio tu imoya, hii ni ya pili, sababu ya kwanza nilinunua mu 2022 na ya pili hapa nikanunua mu 2023.
Wow.
Yaani mimi ndio nilikuwa star wa kwanza kununua hii, na wote ambaye anabisha alape mbele ya hii kamera. Mimi nasema kweli, mimi ndio msanii wa kwanza kumiliki hii mahali ama hii ndinga hii. Omoni boro yo. Hii boro hii, eh? Hii ndio tunasemaka boro, boro izanga kombo.
Hey.
Kombo na yo nini Prophet Dickson?
Jamani, jamani, jamani.
Unasikia?
Kwa hiyo unataka kumwambia Nyago kuwa yeye ya kwake kachukua siku hizi tu, ina maana yeye ni kama watano hivi wa sita kuchukua ngoma kama hii hapa.
Kwa kuwa wasanii hapa naweza kumuona kama yeye ndio wa pili, sababu yeye ndio watatu. Wa kwanza ni mimi Prophet Dickson. Ya, nilimiliki mapema sana wakati wasanii bado walikuwa hawakuwa éveillé, hawakalamuka. Mimi nilikuwa wa kwanza sana, wote wanajua hiyo. Wakati nipoimba mwimbo wa Simei, nilinunua hii piki na nilinunua hii pikipiki ndinga hii.
Ya linkali ya rouge noir hivi hivi unaiona hii. Hii ni yangu ya pili, ambayo ya kwanza ni ambayo inamiliki mke wangu. Mimi mke wangu ana pikipiki pa mama.
Jamani, kwa mkeo naye anaendesha.
Anaendesha kama
Jamani, haya mahaba. Kwa hii boda hapa ulinunua kupitia kazi yako ya music au ni kazi yako ya kufanya biashara hiyo ya viatu I think na mambo mengine?
hii kazi ninunua kupitia biashara, sababu music hatutatumainia tu kazi moja. Unajua muda mwingine kwanza msanii inabidi ajielewe awe na kazi yake binafsi, sababu management isimwendeshe. Kama uko na hela yako ya kawaida itakusaidia hata wewe mwenyewe kutoboa mfaso yako wengine, sababu muda mwingine utatumainia management. Juu maandiko anasema alaaniwe yule ambaye anategemea mwanadamu. Na ndio maana mimi nafanya kazi hii, nimefanya kwa jasho langu la biashara.
Jamani, okay, ni vizuri sana. Na vipi kwa upande wa wasanii wa hapa nyumbani kwetu? I think wewe ni mwimbaji pia. Why sijawahi kuona labda ukihitaji collab na msanii yoyote au msanii yoyote akihitaji collab na wewe? Sijui hiyo inakaaje?
Inakaa vizuri sana. Ni swali ambao wasanii wengi wanashindaka kufanya mimi collab, sababu mimi siimbi muziki ya kitoto, naimba muziki wa kimataifa. Kuna condition na waleteaka. Kia kwanza inabidi mimi mwenyewe nikutafute, sio yeye anitafute, ana hela kunilipa sababu hana hela.
Jamani, kwa hiyo kama wewe ili mtu afanye collab na wewe inahitaji akulipe shilingi ngapi keshi?
Nasema hakuna msanii ambaye ana hela ya kunifanya mimi collab, semea mimi mwenyewe nimtafute kupitia kazi yake.
Sawa, haina shida na nuku ulivyoongea, cause hawana pesa ya kukulipa, so nahitaji kujua kiwango na uambie ili mradi waelewe, ili wajipange kuwa wakihitaji collab na wewe wajipange kiasi gani au shilingi ngapi, waje na keshi gani? Hivyo yani waje na shilingi ngapi labda.
Wakijipanga collab na mimi naomba milioni 10 ya dola. Sio shilingi, sio franc congolais, ya dola. Milioni ngapi? Milioni 10 ya dola.
Jamani, wasanii wa Camp Nyarugusu, mmesikia jamani, mjipange.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.